Huyu mzee anaitwa Raila Odinga. Mimi nikimuadmire, nikiangalia yeye hajakuwa rais wa Kenya, lakini anaingia kwa kila serikali kwa sababu ako na chama yake na watu wake, watu wazuri, na vile anawaambia wafanye ndio wanafanya, na ndio anaingia kwa serikali vile anataka.
Na hiyo ndio
Sisi katika Mlima Kenya tutakuwa na chama yao.
Kwa mfano Matiang'i katika uongozi wa Jubilee ulisema kwamba Matiang'i ndiye amehusika kuchoma bidhaa za watu wa Mlima Kenya, wanabiashara wa Mlima Kenya. Sasa mbona tena hii tune imebadilika?
Unajua sisi, ukwambia ukweli, hii maneno yote ni William Ruto alikuwa ametuambia na tulikuwa tunamwamini.
Lini hapo?
Wacha nikwambie, alituambia Uhuru Kenyatta ni mlevi na tukaamini, kwa sababu hii mtu aona Biblia na iko lugha tamu. Akatuambia shida ya Kenya ni Raila Odinga ni mganga, leo wako na yeye, unasikia? So sisi pale alikuwa ametushika tuteka nyara Kabisa.
Mtu mmoja nyinyi wote.
Huyu mtu ni mkali, alitumia Biblia na kulia na kuongea na lugha hii tamu na safi, tukamwamini 100% ya kwamba Martin mimi mtu ambaye nimesoma, mimi ni political scientist, nimekubali kwenda kwa serikali bila kuandikania chochote. Sinaona hata kama ni kurogwa. Ati mimi na ni mtu nimesoma, mimi ni mtu iko na akili ya kwamba huyu William Ruto alinidanganya mimi, nikaenda kwa serikali bila kuandikania chochote. Mimi nakubali makosa yangu na mimi nimeomba msamaha kwa sababu he conned me and all of us.
So sasa Matiang'i hakuchoma vitu za Wakikuyu?
Sio ati mimi peke yangu. No, ni ile serikali ilikuweko that time. There were also problems in that government. Like there will be problems in every government. Lakini hatuwezi sema ya kwamba hatutafanya kazi na yeye kwa sababu alikuwa pale na kuna maneno ambayo ilifanyika labda haikutufurahisha. Vile tu huyu Raila Odinga, William Ruto alituambia ni mganga, alituambia ni Lord of Poverty, saa hii wako na yeye. Unasikia? So sisi imefika kiwango tunasema mtu yote ambaye tutasaidiana na yeye kufukuza huyu jamaa aondokee Kenya, ndio hii Kenya isonge mbele, ndio tumalize ufisadi, ndio.